Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia. Belgorod ni mji ambao unapatikana katika taifa la Urusi mpakani na Ukraine na umekuwa ukiripotiwa kuwa na matukio tofauti tofauti, hasa yanayoonyesha watu wa eneo lake wana changamoto hasa ya kuweza kukosa ulinzi imara ambao unahakikishia hasa usalama wao. Na taifa la Urusi kwa kile ambacho limekizungumza kupitia chombo cha habari cha The Moscow Times limezungumza na kuhakikishia watu wa eneo hilo kuwa na ulinzi imara ambao utakuwa sio wa kawaida. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimetokea, mtu mmoja ameshambuliwa na kuweza kupoteza maisha huku wengine wanne wakipata majeraha mazito sana ambayo kwa hakika ilikuja kugundulika hakuna jeshi lolote lile ambalo linatoka katika taifa la Ukraine lililoweza kuhusika katika mashambulizi hayo wala kuweza kuwadhuru watu hawa ambao wameweza kutajwa na chombo hicho cha habari. Gavana wa eneo hilo ambaye anaitwa Gladkov ndiye ambaye alitoa ushirikiano wa dhati katika vyombo vingi sana vya habari vinavyotoka katika taifa la Urusi ili news hii iweze kuwafikia watu. Mimi naitwa Mr. Mkanda, asante sana kwa kuchagua media hii. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwaheri.